Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Godfrey Gosbet, ni katibu wa kamati ya matembezi na bonanza hapa Parokia Mtakatifu Segerea. Siku ya leo Segerea tuna jambo kubwa sana, jambo la furaha, jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tutakuwa na shughuli ya matembezi na baadaye, baada ya matembezi tutakuwa na bonanza kubwa sana, bonanza la kufa mtu, bonanza la kukata shoka. Tutakuwa na matembezi kuanzia Parokia Mtakatifu Segerea, tutazunguka kuelekea njia ya Segerea, kuelekea kwa bibi, na mwishoni tutaishia kwenye uwanja wa mpira wa Segerea. Na baada ya hapo kutakuwa na tukio kubwa sana la michezo ambayo ni bonanza. Leo tutakuwa na michezo mingi sana. Kutakuwa na michezo ya watoto, kutakuwa na mchezo mpira wa miguu. Kwanza tutakuwa na mechi ya kwanza kati ya Viwawa Parokia na Ukuakata Parokia. Kutakuwa na mchezo wa netball kati ya Ukuakata Parokia na Viwawa Parokia. Baadaye sasa, jambo kubwa, mshindi kati ya Ukuakata na Viwawa Parokia mchezo wa mpira wa miguu atakutana na timu kubwa ya parokia Uwaka. Wazee wa parokia hawana jambo dogo wale. Baadaye kutakuwa na mpira wa netball. Huo mpira mshindi kati ya Ukuakata na Viwawa Parokia atakutana na Wawata. Nafikiri mama zetu mnajua jinsi walivyo. Mama zetu hawana jambo dogo. Mama zetu wanatisha. Sasa leo sijui. Na kutakuwa na mchezo wa volleyball, baadaye kutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba. Hiyo sasa kamba sijui itakuwaje. Ni kati ya Uwaka na Wawata. Sasa leo baba zetu, mama zetu tunaomba sana tusiwaibishe baba zetu. Kwa hiyo waone huruma kidogo. Na baadaye kutakuwa na kukimbiza kuku. Kuku kutakuwa na raundi mbili. Akina baba na akina mama. Akina baba wazee na wastaafu. Kuna mama yetu anaitwa mama Mwageni hapa, naye atakuwa miongoni mwa kukimbiza. Wapo wazee wengi. Mzee Mwantuke sio atakuwepo na atakimbiza kuku. Kwa hiyo mshindi atakayemkamata kuku anaondoka naye. Baadaye kuna mchezo wa watoto, mchezo mbalimbali wa watoto, michezo mingi sana mizuri. Lakini yote wakati yanaendelea, watu wasichoke, kuna viburudisho. Tutakuwa na kitimoto, kutakuwa na maji ya kunywa, kutakuwa na vinywaji vya kila aina. Kikubwa sana, angalau weka kitu mfukoni ili kuwezesha haya mambo. Na lengo kubwa ni kuelekea kilele cha jubilei ya miaka 25 ya parokia tarehe 19 mwezi wa 5. Siku si nyingi hapa Segerea patalindima nderemo kubwa sana, patakuwa patoshi. Na ndio maana haya ni maandalizi ya kuelekea huko. Kwa hiyo tunawakaribisha nyinyi nyote mlioko mbali, karibuni Segerea. Karibuni sana sana sana, asanteni.